Na mtazamaji, na sasa tuangazie hizi za spoti ambapo mwenyekiti wa AFC Leopards Dan Shikanda amewataka Wakenya kuendelea kushabikia na kufuatilia mchezo wa soka humu nchini huku ligi kuu ikiingia raundi ya pili mwishoni mwa juma hili. Shikanda aliandamana na mwenzake wa Gor Mahia Ambrose Rachier alisisitiza umuhimu wa kucheza kamari bila kupoteza maadili huku kampuni ya Betsafe ikizindua rasmi operesheni zake humu nchini.
Timu mbili maarufu zaidi humu nchini, Gor Mahia na AFC Leopards, leo zilishirikiana na kampuni ya Betsafe katika uzinduzi wa operesheni zake humu nchini.
I have had partners in the betting industry before as our sponsors, but I've never heard about talk of responsible betting. It is today that I first met somebody who says that he's a rehab expert, so that if you are overbetting, he will bring you down or treat you from the disease of overbetting. What a wonderful program and very innovative program.
98% of the people actually do betting in one way or another. It's only 2% of the people who actually go overboard and get into betting addiction. Now, we're worried, we're concerned about the 2% who actually do not, like any, we're worried, we're concerned about the 2% who do not look at gaming as actually an entertainment, as entertainment, and look at it as a get-rich scheme or hope to solve all their problems using betting winnings.
Mwenyekiti wa AFC Leopards Dan Shikanda kwa mara nyingine akiwataka Wakenya kuzishabikia timu za humu nchini ili kuimarisha kiwango cha mchezo huo humu nchini.
When we are marketing our product to easily get people, let's also tell these people, come to the stadium for the live experience. That live experience is key. It will push our products better, it will push our football better, and it will also instill some professionalism into our players. When you are playing in a full stadium, is different from when you're playing in an empty stadium.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Gor Mahia Ambrose Rachier alizipongeza kampuni ambazo hufadhili timu za humu nchini.
They have been sponsoring us, in other words, taking care of our expenses, salaries, without anything in exchange, because of the fact that we have not been allowed to take part in contact sports until last Saturday. So making payments to us, sponsoring us without anything in return, that is a very, very, very great partner.
Wakati huo huo, Gor Mahia itachuana na APR ya Rwanda kwenye mechi ya marudiano ya ligi ya kilabu bingwa barani Ulaya Jumamosi hii baada ya kushindwa mechi ya mkondo wa kwanza mabao 2-1 jijini Kigali, Rwanda. Aidha, Leopards itachuana na Bidco United uwanjani Kasarani kwenye mchuano wa ligi kuu humu nchini, huku ligi hiyo ikiingia raundi ya pili.